Ongea na wajumbe wa mashina, na anasema atakula na nyie mchana wa leo. CCM oye! Na atatoa posho mchana wa leo. Hapo vipi? Hapo vipi? Wataweza kweli kushindana nanyi? Hata wakiungana majungu kumfanyia. CCM oye! Atabaki Tarimba kama Tarimba, mkombozi wa jimbo la Kinondoni.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa chama CCM. Wawa, tusaidiane. Mratibu yuko hapa, atawaambia faida za bima ile. Tutasaidiana, Mwenyezi Mungu atujalie. Kadi hizi mtazipata kwenye utaratibu wako. Nyinyi mko kama 600 hivi kwenye jimbo zima, 600 na kitu na tatu, 603 mpo kwenye jimbo zima. Katika 10, katika nyie tu 10, watatu wanne wakisema alhamdulillah, wewe wafikiri Mwenyezi Mungu ataniitikia? Ataniitikia sana. Na huko hiyo ndio dini iliyo bora, kuwajali binadamu wenzako, na hasa wana CCM ambao mnapiga kazi ya kuhakikisha jimbo hili linakuwa salama, linakuwa mikononi mwa CCM. Ndio maana yake hiyo, na nyie ndio mnaofanya kazi hiyo. Huyu mwenyekiti wake wote siku ya chaguzi anawakimbilia nyie. Si ulikwenda kuomba? Sasa chaguzi ya serikali si ndio mnatumia hao? Uongo wewe bwana, si unaponea huko? Kila mtu anaponea humo. Hata mimi wakati wa na nishateuliwa sasa, mimi nilikuwa nakwenda kuzungumza na nyie ili mnisaidie wananchi wajitokeze wakapige kura, waipige kura CCM. Na niliwaona wajumbe wa mashina wanavyohangaika. Mnahangaika kweli kweli. Hivyo hii sitaki niite zawadi. Hili ni jasho lenu. Hiki ninacho hapa ni jasho lenu. Sidhani, sijui kwenye mkoa wa Dar es Salaam haijatokea. Dar es Salaam haijatokea. Tuanze jimbo la Kinondoni. Najua wengine watabeza, watachukia kwamba umeona? Sasa ndugu zangu ambao tulianza kule Mchangani, Kisiwani, pamoja na karatasi zao zipo. Tunazo zile karatasi zao? Ziko ofisini kwetu. Zipo. Sasa nyinyi leo hamta, kwa sababu tulishaifanya hiyo kazi. Matawi mengine yote tutaandikisha. Na nyinyi wote tutawaandikisha, na Kinondoni wote tutawaandikisha. Tukishamaliza tunazilipia. Mungu akijali next week kuanzia Jumanne, Jumatano mkishatupa control number tutalipia hizo milioni 24, tunakwenda kulipia. Tutafanya utaratibu wa kupata kiongozi, sababu hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tutapata kiongozi wa kuja kuwakabidhi kimakundi. Mtakuwepo wote ili viongozi wenzangu waone thamani ya wenye viti wa mashina, tuwakabidhi. Hii kitu inafanya kazi, inafanya kazi vizuri sana Tanzania nzima, sio tu makumbusho kwenye dispensary yenu. Kuna mtu kama akisafiri akaenda Lindi, akaenda Mtwara, akaenda sijui Bukoba, akaenda wapi, imo kwenye mfumo. Uongo kweli? Ukitoka hapo ukienda kwenye kituo cha afya, labda umemtembelea rafiki yako, umefika Kigogo kule, inafanya kazi. Mwananyamala ni hospitali ya mkoa, upasuaji pia unafanyika. Juzi nilipeleka mtu pale kwa ajili ya kufanyiwa operation ya hernia. Ukiwa na kadi yako unakufanyia operation ile. Hivyo hakuna anayeomba kuumwa zaidi, amna. Ukiwahi mapema, maana yake unajipunguzia shida ya kuumwa sana huko baadaye. Kadi Si ni ya kwako peke yako. Leo mzee wangu pale akiumwa ni matatizo ya familia, uongo? Akiwa na kadi yule familia haijatulia. Watu wasione kwamba ni ya kwangu peke yangu. Ni ya kwako peke yako, lakini watoto wako watapumzika angalau. Ile mabomu yale ya kunipelekeni kanunulieni dawa, sio kanifanya nini, yatakuwa yamepumzika. Tutaangalia mambo mengine. Bwana, karibu uje uzungumze na wananchi wetu hawa, viongozi wangu hawa, wajue bima hii tunakwenda kufanyia kazi. Nawashukuruni sana ndugu zangu. Kama kuna mtu ana swali la kujenga, sidhani kama kuna swali la kubomoa, lakini kama lipo pia liletwe, tuulizane ili tuweze kuwekana sawa katika taratibu zetu hizi. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki, awape umri, awaondolee maradhi.
CCM oye! Ndugu wajumbe wa mkutano huu, Mheshimiwa Mbunge, sisi tuseme tumepata nyota ya jaha kwa moyo wako wa kujitoa. Mwenyezi Mungu akubariki kaka yangu. Kwa niaba yangu mimi na wenzangu wote hapa, it is a history, ni historia kubwa sana, ni sio kitu kidogo. Yataka moyo, yataka hekima, yataka upendo kutoka kwenye moyo hasa. Na hii sio siri, unasema mwenyewe ni pepo zaidi ya pepo. Nadhani kama kuna Firdaus, inshallah Mwenyezi Mungu atakupeleka. Naomba tumpigie makofi jamani. Mwenyezi Mungu akujalie baba. Mungu akuondolee mabaya baba. Mungu akuongoze baba. Usikate tamaa kwa rehema zote. Kila unapokanyaga utakanyaga vizuri. Kwa jina naitwa Mama Njoka. Nilikuwa katibu mwenezi mstaafu, sasa hivi ni mwenyekiti wa shina kama mnavyoniona na kipenda chama. Nilipata ajali lakini bado nikijenga chama. CCM oye! Asante mama. Ubarikiwe sana, ubarikiwe wewe na kamati yako. Mungu akubariki baba. Asante sana.
Piwe. Mimi naitwa ndugu Ali Abdalla Kahamba, mjumbe wa shina namba 3 Kinondoni Shamba. Matokeo haya kidogo hatujayapata. Nimefanya kazi mwaka 68 na nikiwa mjumbe. Unajua wakati unapokuwa katika shirika unakuwa mjumbe na unakuwa na tawi katika shirika. Kwa hiyo nimekuwa mjumbe katika shirika, lakini hayo hatujayaona. Sasa basi, kwa wastani kilio chetu sasa hivi lazima tuseme wazi kwamba Kinondoni Shamba tunashukuru sana, tumepata hospitali, tumepata shule, tunakushukuru sana wewe na uongozi wako. Lakini vile vile tunaomba bado kidogo mabarabara yale ya kwetu ya ndani kwa ndani yale ambayo yanatukera sana, unaona? Nafikiri hilo zaidi sana mimi sina, lakini kazi ulioifanya mpaka kutujua sisi wazee wako, mimi na miaka 70 na sasa hivi, japo unaniona mfupi, lakini na miaka 70 na, unanielewa? Hapa nilipo labda naweza kupana na huyu bwana Mdengereko huyu. Mdengereko, na kwa sababu namfahamu huyu, naweza nikapana naye, lakini ni mwaka 70 na, ndio maana nimekwambia nimefanya 68 na Nyerere, Mwinyi, Mkapa, unanielewa? Na nafikiri marais wote Warioba, Mzee Rashidi Kawawa, enzi zake hizo mimi nimefanya nayo kazi. Lakini nasema kwamba tulikuwa tunapofanya kazi tunapata nani shikiti ile ya kwenda hospitali, lakini namna hiyo iliyotokea hamna. Lakini mpaka kufikia hatua hii tunakushukuru wewe, Mwenyezi Mungu akujalie na Mwenyezi Mungu akupe upeo mzuri na utaongoza. Jama nani kama Tarimba? Tumchagueni kwa nguvu hii apite. Sisi wenye mashina kama alivyosema kwamba kila kitu kinatokana na upande wetu, awe mbunge upande wetu, awe diwani upande wetu, tuliochaguliwa kwamba tuwe na nani mambo haya, unasikia, tusaidie kwa namna ya watu ambao tuwaone wale ambao watu wanafanya kazi vizuri, tuwaone, sio tuzungumzie pembeni.
Huyu kasema hili, huyu kasema hili, haifai. Asante sana ndugu mbunge, pamoja na kikao chako chote kilicho hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Alinifanyia figisu au huyu vipi? Wote anagawa kadi za bima ya afya. Mbunge oye! Mbunge hakubagua, hakubagua. Mbunge amefanya kazi kama alivyoahidi na atazidi kutekeleza yale ambayo ameahidi. Mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge, hususan ndani ya kata yangu tumefanya vitu vingi sana, na halikadhalika sasa hivi tunakwenda katika ujenzi wetu ule wa zile barabara zetu. Japokuwa DMDP imehama ndani ya jimbo letu la Kinondoni, lakini safari hii tumeshapata barabara kadhaa wa kadha, na Mheshimiwa Mbunge pia ameingiza mguu wake katika barabara hizo. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kunisaidia pale katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Mbunge oye!
Tarimba Abbas, kipekee tunakushukuru sana kwa kulijali hili kundi kubwa sana, na ni kundi muhimu sana katika utendaji wetu sisi watendaji katika utekelezaji wa majukumu yetu kule ofisini. Hicho ulichokifanya unaweza ukakiona ni kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, kwa sababu hili kundi ndio kundi ambalo sisi tunasema liko kwenye piki ya magonjwa, yani ni kundi ambalo linapata magonjwa kirahisi. Sisi vijana kutuangalia bado mwili ina nguvu, ina uwezo wa kupambana, tunakimbizana, lakini kwa huyu ukiangalia hapa kidogo ni umri kidogo umesogea. Kwa hiyo ulichokifanya kwa hawa wazee wetu, Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza. Sasa hii bima yetu ni ya shilingi 40,000. Inapatikana pale ofisi ya mganga mkuu manispaa Kinondoni, ikisimamiwa na katibu tawala wa wilaya chini ya mkurugenzi mkuu pale. Kwa hiyo ni bima shilingi 40,000, unapata huduma kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Nikisema hospitali za rufaa za mikoa, kwa mfano Dar es Salaam hapa tuna Mwananyamala, tuna Temeke, tuna Amana. Hizo ndo ngazi za juu za matibabu, na vipimo vyote vinavyopatikana katika hiyo ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa unatakiwa upate. Huduma zote zinazopatikana pale, operation ndogo kubwa, unatakiwa upate. Dawa unatakiwa upate. Na sasa hivi hizo huduma zimeboreshwa sana. Tunamshukuru kipekee Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi katika kila kata angalau tunaweza kusema tuna zahanati au tuna kituo cha afya. Kwa hiyo huduma zinaendelea kuboreshwa kwa kila hatua. Kwa hiyo huduma zipo vizuri, matibabu yako vizuri. Ni wewe tu utakapokuwa umepata changamoto ya kiafya usisite kwenda kwenye kituo kimojawapo kilichoko karibu na wewe. Zile taarifa ambazo tulikuwa tumezipata pale, picha, kuna viongozi wangu wa juu uliona mwitikio wake pale tulipokuwa Tandale pale, walisema hapana, hatuwezi kuacha hivi ikapita. Walitujoin, walituungana na sisi kuja kutoa shukrani zao. Alikuja mratibu wa mkoa pale akiagizwa na mkuu wa mkoa kuja kushukuru kwa hichi mbunge alichokifanya kwa wazee wetu hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, unaweza ukaona kwamba unafanya hapa, tuko ndani ya jengo hili, lakini taarifa mheshimiwa ziko mbali sana kwa viongozi wetu. Kwa hiyo kipekee nipende kukushukuru kwa hichi unachokifanya. Hili ni kundi moja hapo, na umesema utaendelea kufanya makundi mengine. Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza na kujali. Heri uweze kutekeleza hayo maono yako uliokuwa nayo katika jimbo letu la Kinondoni.
Wenye viti wa mashina ambao mpo, makatibu wangu wote wa matawi, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikao hiki ni kikao cha kazi Ni kikao cha mbunge. Sisi kazi yetu ni kumsaidia mbunge kueleza yale mazuri ambao mbunge wetu anayafanya ndani ya jimbo la Kinondoni. Mbunge wewe, niliyesimama mbele yenu ninaitwa Stanley Mvungi, ni katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata Mwananyamala. Tulikuwa tuko kwenye vuguvugu la uchaguzi kuanzia ngazi ya mashina ambayo ndiyo nyie mmerudi sasa hivi ni viongozi wetu wenye viti wa mashina. Tumekuja ngazi ya jumuiya, kwenye matawi, ngazi ya chama, kata, tumemaliza. Tukimaliza ngazi ya kata, hizo chaguzi nyingine huko tunaenda kuwasaidia wenzetu nao kupatikana viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao sasa sisi hatutahusika. Kazi iliyoko mbele yetu ni kukijenga chama kwa wale ambao tumepita. Nimepewa dakika mbili. Niwashukuru nyie wote ambao mmechaguliwa kuwa wenyeviti wa mashina. Mungu awabariki sana. Twende tukafanye kazi ya chama, tuwasaidie viongozi wetu, tumsaidie mbunge, tumsaidie diwani, lakini kikubwa zaidi tumsaidie Mama Samia Suluhu. Mama Samia oye! Asanteni sana na nawatakia kazi njema na bima iliyo bora iliyotolewa na mbunge wetu, na Mungu ambariki afanye kazi na makundi mengine yaliyobaki, mbunge apate nguvu kuwasaidia. Asanteni sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya na uhai leo hii tumekutana hapa. Sisi kama makatibu ambao ndio wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambazo ilani hizo tunawakabidhi waheshimiwa diwani na waheshimiwa wabunge waweze kuzitekeleza. Kiukweli Mheshimiwa Mbunge, hatuna deni na wewe. Kata ya Kinondoni mpaka sasa hatuna deni na wewe, na unashirikiana vizuri sana na diwani wetu bingwa kabisa Idrisa Ngatiche, ambao kutoka tumezaliwa hatukuwahi kuona shule ya kata, wamepita madiwani wengi, lakini kwa neema na baraka ambayo mheshimiwa diwani wetu anazo pamoja na wewe mmeshirikiana, leo hii tumepata shule kubwa kabisa ya kata, shule ambayo watu walisema haiwezi kujengwa sehemu ambayo kuna maji, leo hii imejengwa kwa kiwango kikubwa na imejengwa kwa ghorofa 4 upande wa huku na upande mwingine ghorofa 3. Asante sana. Kingine, toka tumezaliwa sisi Kinondoni, zahanati wazazi wetu walikuwa wanatupeleka Oysterbay, Mwananyamala, nadhani na Juhudi, wadogo zetu walitoka sana Juhudi, lakini leo hii kituo cha afya sio zahanati, kituo cha afya mmekipambania, mmepata vitisho vingi kupitia pale. Mimi najua kama katibu wa diwani naelewa vitisho vingi wamevipata mheshimiwa diwani na mbunge, lakini wakasema hapana. Safari ilikuwa kubwa mpaka kwa waziri ni Dodoma kuhakikisha kituo cha afya tunakipata. Kiukweli tunakushukuru sana. Na kuhusiana na barabara bado wanapambana nazo, tujue kwamba kuna miradi mikubwa miwili inatekelezwa katika kata yetu. Kwa hiyo karibia pesa nyingi za manispaa zimekuja kwenye kata yetu kuhakikisha shule tunaipata na kituo cha afya. Niseme tu kikao sio changu, kikao cha mbunge, lakini kama katibu wa diwani kwamba barabara itakayoanza mwezi wa 10 ni barabara Biafra kwenda Best Bite. Mwezi wa 10 MDP barabara Biafra kwenda Best Bite, na sasa watakaoangalia kuhusu barabara ni kumbukumbu. Ni kweli ni eneo ambalo limepangika, hakuna nyumba ambayo inayotakiwa ivunjwe ili barabara zipite. Kwa hiyo hakuna sababu za mtaa ule kuto kupitisha barabara. Kwa hiyo asante sana. Ilani ya Chama cha Mapinduzi unakitendea haki Mheshimiwa Mbunge. Mungu akuweke kwa ajili yetu inshallah.